Uwerero keta uriche nasi tunakuricha.
Hii Kwale hii Mungu ameitunuku safari hii kwa sababu iko miradi mikubwa tu sana, kwa sababu hapa hii milioni 270, Namaret 1.4 billion ile ya pale iko Shimoni, bandari ya Shimoni 2.6 billion, wale tumepatia wavuvi ni karibu 500, 500 and something million ile grants ambayo wavuvi na community na kina mama wa Kwale wamepewa. Ukipiga hesabu hizo pesa ni mabilioni.
Mpaka leo tumefika hapa, waziri amefika, ameweka jiwe la msingi. Hii kazi haikuwa rahisi bana.
The whole idea of consulting the local people is when you come up with a solution that conforms to their demand, isn't it?
Exactly.
Yeah. So Mheshimiwa, uko radhi?
Hiyo tuko radhi.
Yes.
Asante.
Huu mradi ukiisha, tutakuwa na cold storage, tutakuwa na ice plant machine. Kwa hiyo hiyo ina maana tutakuwa na barafu ya kutosha na tutakuwa na sehemu ya kuhifadhi samaki. Wavuvi hawatauza tena samaki kwa bei ya kutupa kwa kuhofia samaki labda wataoza. Kwa hiyo hayo ndiyo baadhi ya manufaa ambayo huu mradi utaleta kwa wavuvi wetu.
This is a very fast boat. It can achieve up to 30 knots, meaning we will be able to reach any distressed person in good time. As well, KMA will be fueling the vessel, maintaining and providing insurance for the vessel.
Huyu waziri aliamrisha BMU zote lazima zipate title deed, ndio ulinzi wa maana.
Kwa hii Msambweni sub county, nina imani bandari ambayo iko na title deed ni Mwaepe peke yake. Hizo zingine zote wavuvi wananyanyaswa. Ni landing site ambazo zimetengwa, lakini kunaingia mabwenyenye ndio wamekuwa wenyewe mpaka wavuvi sahii hawana nafasi.
So DG, can you lead with my county commissioner here? Yoyote aliyochukua bandari arudishe mwenyewe ama muzifate.
Masuala ya wavuvi, mama karanga, wenye wanatengeneza boats, wenye wanafanya trading, all matters ya uchumi samawati itaweza kuchukuliwa kipaumbele.